Ni siku ya Jumatano asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu mpendwa, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, kuelimishwa hilo neno, kufundishwa, kuinuliwa kiroho naye mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo ninaamini ya kwamba yeye atakuwa ni wa baraka kwako nawe utakuwa ni wa baraka kwetu. Karibu tuendelee kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi jingine tukazidi na kushiriki neno lake ambayo ni uzima na ambayo hutupa nguvu ya kusonga mbele. Nataka kusema kana kwamba mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari ni wa kwanza hadi wa 13. Naomba ukapate Biblia yako ili tukaweze kusoma neno lake pale, na najua Mungu atazidi na kutuinua, Mungu atazidi na kutupigania. Neno lake lasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwa mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba ndua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba ndua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba ndua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, hatatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyokubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, he mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba ndua mara tatu kila siku. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Mfalme uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukisema wastahili sifa, heshima na utukufu ukiwa kitini mwako mwa enzi. Asante ni kwa ajili ya lisali jema ambao umetukabidhi. Tuendako kushiriki neno lako, naomba Roho wako aliye mwalimu katusaidie kulielewa na kulifahamu zaidi. Naomba ukabarikie mtazamaji mpendwa na ukaweze kumuinua na kumjibia hoja ya moyo wake. Pia nami ukanitumie kama chombo chako ninapoletea ujumbe wako ulioniandaa kwao. Himidiwa, tukuka, maana Mungu mwaminifu.
Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina. Mtazamaji mpendwa, ningetamani siku ya leo tukaangazia ujumbe wenye kichwa kuwa na msimamo thabiti. Na tunapoenda kuangazia ujumbe wa leo kuwa na msimamo thabiti, tutaweza kuangalia katika somo ya leo ambayo ni ya Danieli. Na tunapoangazia juu ya Danieli, pia nawe utajioji mtazamaji mpendwa, na uangalie kana kwamba unao msimamo thabiti ama msimamo wako unayumba yumba, ili ukachukue hatua na kuanzia siku ya leo msimamo wako ukaweze kuwa wa kuigwa na watu wengi. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kuangalia ujumbe wa leo, ni vizuri kujua umuhimu wa msimamo ni upi. Umuhimu wa msimamo unaheshimika, unakupa ushindi na pia unakupa lengo. Unapokuwa na msimamo unakuwa na lengo. Angalia vile Danieli alikuwa na lengo, licha ya kuwa alikuwa mkubwa, na tunaona pale ambako tumeweza kusoma, tunaona kana kwamba roho yake ilikuwa mbora. Kuwa na roho mbora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Unaona kana kwamba alikuwa na msimamo. Danieli alikuwa na msimamo, na ndio sababu aliweza kuwekwa juu ya ufalme wote. Angalia kwanza alikuwa katika wale watatu, na baadaye waona akiwekwa juu ya ufalme wote, maana alikuwa na msimamo. Na unajua tunapoangalia tunaona kana kwamba Danieli alikuwa amempa Mungu hatua ya kwanza katika maisha yake, na ndio ilichangia kumpa msimamo thabiti. Wewe mtazamaji mpendwa, umempa nani nafasi ya kwanza katika maisha yako? Umeipa nani familia yako? Ama umeipa familia yako hatua gani? Ni vizuri kujua kana kwamba ukipea familia yako hatua ya kwanza, Mungu ataipigania. Pia ukimpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, atakupigania, na pale utakuwa na ule msimamo, na huo msimamo utatambulika na watu wengi na watatamani kuiga huo msimamo. Ukiangalia Danieli, waona pale alikuwa na jambo moja alikuwa anafanya. Alikuwa anaomba Mungu wake, alikuwa anamtumikia Mungu wake, na ndio sababu waona wale ambao alikuwa pamoja nao wakishikana kwa pamoja, wakienda mbele ya mfalme na kumwambia atie sahihi, kana kwamba kusiwe na yeyote kuomba ama kutumikia Mungu mwingine ila yeye. Na unaona kana kwamba hilo jambo halikufanya Danieli kusita ama kufadhaika. Alisimama imara na akazidi. Hata waona baada ya kujua kana kwamba sahihi imetiwa, jambo linalonifurahisha ni kana kwamba Danieli aliomba madirisha yakiwa yamefunguka na akiangalia Yerusalemu akazidi na kuomba Mungu wake. Na tunaona kana kwamba hapo ndipo waona wale watu ambao walikuwa pamoja naye wakiregesha ripoti na kusema, we mfalme haukusema hivi na vile. Na ndio mfalme akasema, hakika nilisema hivyo. Na ndio waona kana kwamba Danieli mwisho waona akifungwa na akirushwa ndani ya tundu la simba, lakini Mungu alikuwa pamoja naye, maana alimpigania, aliweza hata kumtetea. Na tunaona pale yale makanywa ya simba yaliweza kufungwa, na Mungu alikuwa pamoja naye na malaika wake walimlinda usiku kucha. Na ndio sababu waona wakati mfalme alienda pale asubuhi, ndio waona nini ilitukia. Alipata Danieli akiwa mzima. Na jambo la kufurahisha ni kana kwamba Danieli alisema, hey, mfalme uishi milele na milele. Mungu aliweza kumpigania. Na hapo ndio waona ile sheria ilibadilishwa. Hiyo sheria ilibadilika kwa nini, mtazamaji mpenda? Ilibadilishwa kwa sababu Danieli alikuwa na msimamo. Kama Danieli angekuwa na msimamo thabiti, haingeweza kubadilishwa hiyo sheria. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, kuna umuhimu wa kuwa na msimamo thabiti. Wewe uliye pale kazini, kuna haja ya kuwa na msimamo thabiti pale kazini. Wewe uliye pale nyumbani, kuna haja ya kuwa na msimamo. Mwanarika uko pale, ni vizuri kuwa na msimamo thabiti. Usifuate genge ama kundi ambalo linapotosha. Usiingilie katika anasa ambao wanaingia katika hali ya kulewa miandarati ile ambayo ina kupotosha na inakutoa katika uso wa Bwana, kuingilia katika ile hali ya kuvuta bangi, kula miraa. Mtazamaji mpendwa, mwanarika unayenitazama, Mungu yakupenda. Ni vizuri kuwa na msimamo. Hata wale wengine unaoishi nao wajue kana kwamba unao msimamo, na sio msimamo tu, bali msimamo thabiti. Wewe uko pale, Ambaye uko pale kanisani, ni vizuri kuwa na msimamo thabiti. Mshirika uko pale, kuwa na msimamo thabiti. Wengine wakisema juu ya hii pengine utumishi huu uko vile, wewe kuwa na msimamo thabiti na ujue utamtumikia Mungu, naye Mungu ataweza kukuinua na kukupigania vile aliweza kupigania huyu ambaye ni Danieli. Kunao baadhi ya watu ambao ningetamani tukawaangazie waliokuwa na msimamo thabiti. Angalia Ibrahimu ambaye tushajifunza awali, alikuwa na msimamo thabiti. Hakuweza kuangalia kushoto wala kulia. Alisimama imara na alimtetea Mungu, naye Mungu alimtetea. Angalia Ayubu wakati alipewa jukumu ya kutengeneza safina, kunao waliomjia na kumwambia ni mvua gani itakayonyesha itayofanya hivi. Watu wakamdhihaki wakanena hivi vile, lakini huyu Nuhu alisimama imara na kutengeneza safina. Angalia ambaye ni Danieli tunayemzungumzia siku ya leo, alisimama imara, na ndio twaona siku ya leo hiyo ambayo ilikuwa imetiwa sahihi ilibadilishwa kwa ajili ya msimamo wa Danieli. Kwa hivyo, mtazamaji mpendwa, inafaa kuwa na msimamo kokote utakakohusika, kazini, nyumbani, popote pale, ni vema kuwa na msimamo thabiti. Danieli alikuwa na msimamo ulioleta mabadiliko. Mungu wa kweli aliabudiwa. Watu walijua Danieli, msimamo wake ulikuwa na matunda mema na wa kuigwa. Nami nataka kusema hivi tunapomalizia ujumbe huu. Ukisimama imara, Bwana atakutetea na Bwana atazidi na kukuinua na Bwana atazidi na kukushughulikia. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi 125 inasema nini? Zaburi 125 na mstari wa kwanza, hebu tukaweze kuangazia pale Zaburi 125. Kuna vile inatuangazia, kuna vile inatupa nguvu. Mstari wa kwanza inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Mstari wa pili wasema hivi: kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, Danieli Mungu alimzunguka, maana alikuwa amemtumainia Bwana, na hapo Bwana aliweza kumzingira na Bwana aliweza kufanya imbuke mshindi. Nao ukikuwa na msimamo ambao ni thabiti, utaimbuka mshindi na watu wengi wataweza kukuiga. Uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetamani kumpokea ili akakupe ile hali ya kuwa na msimamo thabiti. Unaweza omba haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika nyumba yako, enenda nami nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Ulioomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kutafuta kanisa ambako utaendelea na kushiriki ili ukazidi kuendelea na kukua na kukomaa kiroho. Uko pale mtazamaji mpendwa, unasema Bwana nisaidie nikaweze kuwa na msimamo imara ama msimamo thabiti licha ya mambo mingi ambayo yananitukia, yanayonikumba. Uko pale, uko mgonjwa, ukaweze kuwa na msimamo imara. Hata watu wanapokuambia chukua hatua, uenende, hata ukatafute usaidizi, ukatafute mahali matibabu mengine yatakuwa, ukaweze kuwa na msimamo imara na ujue Bwana Yesu atakukumbuka, Bwana Yesu atakupigania na Bwana Yesu atakuponya ukiwa pahala pale, na mahali kuna shida, kuna dosari, Bwana anaenda kushughulikia. Hebu na tukaenende na tukaombe kwa pamoja. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako, tunasema hakika wastahili sifa na heshima na utukufu ukiwa kichini mwako mwaenzi. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo limetufunza siku ya leo kuwa na msimamo thabiti, ambapo tumeangazia juu ya Danieli vile alisimama imara na hakika kukawa na mabadiliko. Tuomba ukatusaidie kuwa na msimamo thabiti popote tutakapohusika, kazini, nyumbani, na pia Jehova Jireh, hata tukiwa na wale wengine. Hebu Mungu ukatusaidie na ukatupiganie, na Baba najua tutaimbuka washindi tukiwa upande wako. Asante kwa ajili ya huu wakati. Naomba Baba ukazidi na kubarikia hiki kituo ambacho ni Cha Undugu TV na pia kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kuu kwa wengi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukupigania, Mungu azidi na kukupeleka hatua jingine unapoendelea na kumtumainia. Hadi siku jingine, shukrani.
Kuwa na msimamo thabiti. Mtazamaji wangu, ninakusihi na ninakuomba ya kwamba tukaweze kuendelea na kusimama katika imani, tuwe na msimamo thabiti kama vile mtumishi wa Mungu Danieli na kama vile mtumishi wa Mungu Eric ambavyo ameweza kutuhimiza asubuhi ya leo, tuwe na msimamo thabiti. Danieli alikuwa ni kijana tu, lakini hakuweza kuyumbishwa na yale yote ambayo aliweza kuyaona kwa mfalme, yale yote mazuri ambayo alikuwa ameweza kuonyeshwa, hata kuambiwa ni chakula gani atakuwa anatumia. Yeye aliweza kujiamulia atatumia chakula cha aina gani, atakuwa na msimamo wa aina gani, ataomba Mungu hata kama wameweza kuambiwa ya kwamba hakuna kuomba Mwenyezi Mungu. Akawa na msimamo thabiti. Nawe mahali popote ambapo upo, usije ukayumbishwa, usije ukatoka katika imani yako, ni kwa sababu ya yale yote ambayo unaweza kuwa umeyaona, yale magumu unaweza kuwa umeyaona, yale yote ambayo unaweza kuwa umeyapitia, uweze kutoka katika imani. Hapana, endelea na kuwa na msimamo thabiti. Hata kama shetani ataweza kukutafuta na njia gani, hata kama ataweza kutumia hila za namna gani, endelea na kusimama imara, endelea na kuwa na msimamo thabiti, na Mungu ataweza kukumbuka, na Mungu ataweza kukutendea kama vile alivyoweza kusimama na mtumishi wake Danieli. Siku njema, siku ya baraka, na Mungu awe pamoja nawe, na Mungu akaweze kukuonekania. Bye bye.